Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nashangaa, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. What I'm saying is I thank Allah. One, to be a Muslim. Second, if you want to become a leader, you should be wise. Kwanza ukitaka kuwa kiongozi lazima uwe mtu mwenye hekima na busara. Huwezi ongoza kondoo ama ukaongoza watu na kumbe wewe huna hekima wala huna busara na hujui kuuliza swali. Kwa sababu gani niseme hivyo? Kwa sababu maswali yote yaliyoulizwa pale hayana msingi wowote, lakini tutaijibu. Swali la kwanza anauliza, anasema Qur'ani ni cover peke yake. Qur'ani siyo cover peke yake, bali Qur'ani inajitaja ndani ya Qur'ani. Yaani Qur'ani yenyewe inajulikana ndani ya maandiko ya Qur'ani. Ukisoma sura 85 aya 21, bal huwa Qur'anul Majid. Lakini hii Qur'ani iko kitabu kitukufu, bali hii ni Qur'ani tukufu. Hii iko ndani ya Qur'an. Nilikuwa ninaomba kuanzia mzungu wa kutoka Argentina, kuanzia ule mwingine Mkorea, kuanzia ule Mburundi, wote wamejaa pale, mapasta wote. Leo nataka kuokoka, nataka andiko Biblia ndani ya Biblia.
Allahu Akbar.
One, I want you to understand me. We are not fighting over anything. We want to learn the truth. Inasemekana jinsi alivyokuja, jinsi vile ulivyoingia ndio utakaotolewa. Hiyo ni moja. Akasema Biblia imekuja miaka sijui ngapi. Ndugu yangu, bado hujafahamu. Biblia ilikuja na ikaandikwa baada ya Yesu kupaa mbinguni, ndipo ikawekwa huko katika mji wa Greek, ikawekwa huko Greece, huko Giriki, ikawekwa pamoja. Biblos maana yake vitabu vingi vimewekwa chini ya mkoba mmoja, yaani imewekwa chini ya cover moja. Many books put under one cover. Vitabu mingi zimewekwa chini, imewekwa na kusanywa katika cover moja. Nani alikusanya? Mwanadamu. Lakini Qur'ani la imeteremka kwake kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Namba moja. Namba mbili, ametoa kitabu cha Ufunuo akasema hii vipi itamtaja Muhammad, hali Biblia ilikuja baada ya Muhammad. Hii ni utabiri ndugu yangu. Kwa hiyo usipende tu kushika mic alafu uonekane tu unashika mic. La! Let not just people see you standing in front of people because you just want to speak and then you speak. You should be facts and points. Inna Allaha ma'a sabirin. Mujmal inshallah. Soomaalida waxay tiraahdaa sida loo jabaa loo dhutiyaa. Fahma markaa. Ufunuo maana yake ni ufunuo, mambo yatakayokuja baadaye. Na hiyo ufunuo alifunuliwa Yohana katika kisima cha Patmo mwaka 97 baada ya Yesu kupaa juu mbinguni. Yesu hakuwako. Maandiko liko wazi, linasemaje? Nikaona mbingu zinafunuka. Hii ni utabiri. Naye utaona farasi mweupe, naye atakayempanda farasi mweupe ataitwa mwaminifu na wa kweli, Al-Sadiqul Amin. Nikatoa challenge nikasema, Yesu hakupanda yeye, hakupanda farasi. Yesu alipanda punda. Ukisoma Yohana 12:12. The verse is open, my brothers from Argentina. The verse is clear, and revelation is a word that was opened and given to John in Patmos, 97 years after the ascension of Jesus Christ to God. This is English we're speaking, your mother tongue. This is A revelation what will happen. And John says, Jesus told him, he will see a vision and that the heavens open, and then you'll see a white horse, and the one who is on the top of the white horse, they call him the truth. That is the word of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the name of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And Muhammad is the one who rided a white horse, and the white horse is named a Buraq. Go into Google those things in the internet. These days we are digital. Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the one who went on top of the white horse. So Jesus is saying, there will come a man who will ride a white horse, and his name will be Al-Sadiq al-Amin. Ataitwa mwaminifu na wa kweli. But Jesus did not ride a white horse. What did Jesus ride? He rode a donkey. If you read in the book of John 12 verse 12. He rode a donkey and went into Jerusalem. So that one, out of topic, out of context. Ask a good question. Second, akaleta akasema, Qurani ni kitabu ambacho Uislamu, akasema Uislamu uliletwa na panga. Ndugu yangu, hiyo yote ni uongo. Islam ni neno la Kiarabu. He said, when we went there, the pastor said, Islam was brought by the sword. That is wrong. Islam is an Arabic word. It comes from the name of God. Which one? As-Salam, peace. The 99 attributes of God, one of them is peace. Al-Malik al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar. That is Allah. So Islam comes from the word As-Salam. It comes from the word peace. Islam itself is peace. And God has chosen us to be Muslims. God did not say, go and fight them and tell them to be Muslims by force. Allah says in the Holy Quran, chapter 2, verse 256, La ikraha fi din. There is no compulsion in religion. If you like, come to Islam. If you don't want, just be like that. On the day of judgment, kitchen. Salam alaikum.
How can you build peace to different people in different languages with Islam? It's a question. Yeah, is it the question? Yeah. Karibu mwalimu. And it came to be, as they departed from the east, that they found a plain in the land of Shinar, and they dwelt there.
Continue, continue. Thank you.
And they say to each other, "Come, let us make bricks and bake them thoroughly."
Yes.
And they had brick for stone, and they had asphalt for mortar.
Yes.
As they say, "Come, let us build ourselves a city, and a tower whose top is in the Shamayim, in the sky, and make a name for ourselves, lest we be scattered over all the face of the earth."
Yes. Yes. Continue, sir. Continue, sir.
They then came down to see the city and the tower which the sons of men had built.
Yes, sir.
And Jehovah said, "Look, they are one people and they are all have one language."
So these are one people and they have one language. Continue now. Continue. So God came down.
Yes, and they all have one language, and this is what they begin to do.
Yes.
And now they are not going to be withheld from doing whatever they plan to do.
Yes.
Come, let us go there and confuse their language.
So God said, okay, go and confuse that language. Continue.
So they do not understand one another's
Yes. Continue now. You've not finished.
Okay. And God scattered them from there over the face of all the earth, and they ceased building the city.
Yes.
That is why its name Was called Babel.
Wait now. All the people of the earth had one language. Where was it? It was in Babel.
I have Babel.
Where is Babel?
In Egypt.
No.
Maybe.
Babel was in Iraq. It used to be called Babel. They came and called it Mesopotamia. Today it is Iraq.
Okay.
So all the people of the earth had one language. Where?
In Iraq.
Which language do they speak in Iraq? Which language?
Arab.
Arab. So all the people had one language before God distributed the other languages. Which language was it in Babel, in Iraq?
It's Arab.
So the first people of the earth, what was their first language?
Arab.
So, which religion?
Or Aramaic.
Huh?
Also they speak Aramaic in those ages.
Arab, not Aramaic. The people of Babel do not speak Aramaic. Aramaic, the Aramaic language came after the birth of Jacob. Because Jacob gave Isaac, gave birth to Jacob and Esau and Ismail. Yes?
Yes.
Ismail and Isaac were brothers. Isaac gave birth to Jacob. Jacob gave birth to the 12 sons of the house of. That is the time when Aramaic came. But Arabic was the first language of the earth, my friend. Give him the mic. Thank you, sir.
Okay.
Muhadhara kama huu, hii ni mara ya 9 kuingia kwa muhadhara kama huu. Kwa hiyo ndugu, tutumie lugha ya kuheshimiana, sio kudharauliana, itakuwa vizuri sana. Hii ni ya 9 nikiingia kwa muhadhara kama huu. Kwa hiyo sina hofu yoyote, hii ni njia tunatembea nayo. Maswala niliyoyauliza bado haujamjibu ndugu yangu, haujamjibu kabisa. Biblia inatuambia kwamba imani yetu, ama tuiweke wazi, imani ni nini? Kitabu ni Waebrania 11 mstari wa kwanza, ndiposa itajulikana imani ni nini. Msomaji aweze kusoma, tuende mbele. Imani, ndipo nikauliza imani ya Waislamu imeletwa mwaka wa 622 kutoka kwa mkono wa Muhammad. Nikauliza, je, imani hii inayotoka kwa upanga ndio tuende nayo? Hebu msomaji aweze kusoma, kwa sababu imani tuliyo nayo ama imani tuliyopewa na Kristo sio ya by force. Msomaji some,
Ngoja, subiri kidogo baba. Sitaki hata kwenda pale. Maneno yangu ni machache. Hapa subiri, watasoma.
wacha wasome ndugu yangu.
Hatuwezi sisi kwenda hivyo vile unataka. Sisi hapa tunataka ushahidi. Imani ya Muhammad ililetwa na upanga, andiko.
Leo
Na imani, nisikize bana, nisikilize. Imani ya Muhammad ililetwa na upanga, andiko.
asante, simama kidogo. Msomaji, naomba uweze kusoma kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa kwanza hadi 7.
Haya, soma.
Soma. Soma tuende mbele. Kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa kwanza hadi 7. Hata ukifikisha 6 inaeleweka.
Malaika wa tano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni ilianguka juu ya nchi.
Naomba uweze kuongeza sauti kwa kuwa umenisaidia.
Naam,
Ongeza sauti kidogo.
microphone. Malaika wa tano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni ilianguka juu ya nchi, na akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akaifunga shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatia giza kwa sababu ya ule moshi.
Hapa unapotuambia jua likatoa giza ni wakati wa vita, ambapo wanatuonyesha hapo chini kidogo, hebu shuka kidogo, wanatuonyesha imani hii watu hawa vile wanafananishwa. Wanasema moshi, kitu ambacho kinaitwa moshi kwa nabii ni kitu ambayo ni mambo ya vita. Sasa kwa chini kishuka, wanasema hawa watafanya vile kama nzige zinafanya. Hebu naomba shuka kidogo chini.
Zikatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu aliyo nayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mtu yeyote.
Wakati kidogo, wakati vitu hizo vimefanyika, Wakristo Mungu amewawekea muhuri ili wasije wakamalizwa, ili neno la Mungu lisije likafutwa. Endelea hapo chini.
Wakaambiwa wasidhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mtu yeyote, ila wale watu wasio na mihuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Shuka hapo chini.
Wakapewa amri kwamba wasiue, bali wateswe miezi 5. Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au mwatu mwanadamu.
Asante. Unapochimba maandiko matakatifu, hapa ndio chimuko cha Uislamu kilipoonekana katika unabii.
Naomba nizungumze mara moja.
Asante.
Andiko hili halizungumzi habari ya Waislamu. Pasta umechanganyikiwa.
Sijabarikiwa hiyo
Nilipokuwa nazungumza mnyamaza. Andiko cha Ufunuo wa Yohana 9:1 mpaka 7 inazungumza habari ya watu watakaoadhibiwa na Mungu katika moto wa Jahannam. Ukirudi katika kitabu cha Mathayo 21:41, Yesu anazungumza vile watu watagawanyishwa, mbuzi na kondoo vile zitagawanyishwa, kisha mbuzi wapelekwe motoni na kondoo wapelekwe peponi, ambao ni wana wa Israeli. Andiko hili Ufunuo wa Yohana 9:4 inazungumza habari ya watu watakaowekwa muhuri katika uso yao kwa ajili ya kuhesabiwa kwa siku ya mwisho. Nisikilize, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana hapo 7:1 mpaka 7:19, wana wa Israeli wanahesabiwa wakiwekwa paji la uso wao, wakiwekwa muhuri na alama kujulikana ni wana wa Israeli. Sasa wewe bado hujasoma. Swali langu ni rahisi kama kunywa glasi moja ya maji. Naomba msomaji unisomee Qur'ani sura ya 2 aya 213, ama nisomee Qur'ani sura ya 30 aya 30. Swali langu najibu, usipojibu nachupa. Twende 30 30.
Basi anasema hivi, basi elekeza uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndivyo vile Mwenyezi Mungu aliumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu.
Mungu anasema elekeza, subiri. Mungu anasema elekeza uso wako katika dini iliyokuwa sawasawa, ambayo ni umbile Mwenyezi Mungu aliumbia watu, na ndiyo dini hii ya Kiislamu. Kwa hivyo sisi tunapata katika maandiko, Mungu anasema kila mwanadamu ameumbwa kwa umbile la Kiislamu. Sitaki kufafanua, nifafanue vipi Uislamu ili Uislamu? Qur'an sura 21 aya 108, Mungu anasema ninyi mfuateni Uislamu na ninyi msilimu, maana kumfuata Uislamu ni kumwamini Mungu kuwa ni mmoja. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ni ngapi? La ilaha illa Allah ni maneno 7. Mimi sitaki kuanza kuyafafanua. Mimi sinataka andiko katika Qur'ani au Biblia au gazeti au mahali popote. Nataka andiko, statement police station, habari kwa watu wa gazeti, kujitetea kotini, imani yako pasta kanisani, yangu msikitini. Nataka andiko. Uislamu ni dini ambayo imeletwa na upanga. Kama una shuka chini.
Ngoja twende mbele. Twende mbele. Uislamu haujafananishwa vile umesema. Mungu wakati ameumba wanadamu amewafananisha na sura yake. Kitabu ni Mwanzo mstari wa 27.
Baba, Baba, sio 2:27. Subiri.
Mwanzo 1:27.
Sasa nakuheshimu, subiri. Mwanzo sio 2:27. Mwanzo 1:27.
Ngoja wasome.
Wacha nimalize, nisikilize. Naweza kukumpa asome.
Ngoja wasome.
Nisikilize. Sasa mimi siko kwa habari ya kubishana wala kuambiana maneno mabaya. Wewe umesimama hapo ukasema, amesema Uislamu umeletwa na nini?
Upanga.
Amesema Uislamu umeletwa na nini?
Na upanga.
Kwa hivyo sisi kama Waislamu tumetoa hapa ya kwamba Uislamu ni umbile la nani? La mwanadamu. Jambo la pili, nataka kutoa andiko la mwisho, nataka nimuoneshe Uislamu ni nini. Sura 22, sura ya 30 aya 43.
Sura ya 30, Sura Ar-Rum, aya 43. Natoa andiko mbili, alafu Mungu anasema nyinyi Waislamu ni watu wa amani, wakikuleteeni shida nyinyi waambieni mambo ya amani. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam, sisi ni watu wa amani. Wewe kuja na fitna yako, jana ulisema tunakula pesa ya kanisa Waislamu, sasa hivi umeleta fitna nyingine. Nitakunyorosha leo, ngoja.
Sitakuja fitna.
Sema
Asante.
Nasema basi
Nimesema hautanijibu kwa sababu
basi
subiri, subiri.
imani haitwa imani.
Mimi sitaki kujua imani, mimi sitaki kujua ng'ombe alikula mbuzi, mimi sitaki kujua mambo mengi. Mimi nataka kujua maneno uliyozungumza. Hawa Waislamu wote, yeye amesema ya kwamba Uislamu umeletwa na nini?
Na upanga.
Kwa hivyo sisi kama Waislamu, ili maneno yake iwe kweli, tunataka andiko, Uislamu umeletwa na nini?
Asante.
Subiri, sijamaliza.
Unajua hii ni muda wangu.
Ninataka andiko, kama una andiko shuka. Mwenyekiti, ninataka muhadhara wa amani, hatutaki muhadhara wa fitna. Waislamu na Wakristo, Mungu anasemaje? Wote chukua hiyo mic msemaji. Mwenyekiti, chukua hiyo mic kidogo. Mpe imani. Subiri bwana, chukua mic mwenyekiti.
Sasa vile nimeangalia
Mpe kwanza, mpe mic hiyo. Fanya heshima. Nataka Wakristo waliokuwa hapa wajue Waislamu ni nani. I want the Christians who are here to know the Muslims, who are they? Because our friend came and said, we Muslims are enemies. We are not enemies. Sisi sio maadui. Sisi ni nani? Qur'an sura ya 5 aya 82. Sisi tunataka andiko. Mambo ya fitina, fitina si hatutaki. Fitina utapeleka huko. Kama mwingine ana swali ya msingi apande. 5:82.
Sasa
Hakika utakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Uislamu na Wayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki Muislamu ni wale wanasema sisi ni Wakristo.
Qur'ani inasema utaona wale wako urafiki na Waislamu ni wale wanasema sisi ni Wakristo. Sisi hatuna shida na Wakristo. Wakristo na sisi watoto wetu wanakwenda shule moja, watoto wetu wanakula pamoja, watoto wetu wanakula pamoja. Sisi ni marafiki wao, tunanunua kwao, wananunua kwetu, tunaishi pamoja kwa amani. Usilete fitna. Sitaki maneno ya kulete hapa. Uislamu umeletwa na hii, Ukristo umeletwa na hii, usilete hapa. Kama wewe una ushahidi, leta ushahidi. Kama una ushahidi, kaa kando. Mwingine. Swali langu ni moja tu.
naam.
Ndugu yetu pasta amesema Uislamu umeletwa na upanga. Wapi andiko Uislamu umeletwa na upanga? Wapi andiko? Kama hakuna andiko wasikuje hapo. Sitaki hapo wakuje pa huko pakao. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbir! Wangapi wanataka kuwa Waislamu? Wale wanataka kuwa Waislamu wakuje haraka haraka bigi.
Swali la kutoka upande wa Uislamu inasema ni andiko gani ambalo linaonyesha kama Uislamu ulikuja na upanga, kama kuna yoyote ambayo kuna andiko hilo. Naam. Mpatie maiki tumsilimishe huyo. Ampatie maiki.
I think Mr. Biggie.
Naam.
Sheikh Biggie dakika moja. Chairman, tafadhali mashkuran tafadhali. La siku hizi hujakuwa, tunaomba msilimishe huyu tafadhali dakika moja. Chairman Sheikh Hassan. Sheikh Hassan pale tafadhali.
Subiri, subiri tumsilimishe mtu.
Sheikh Hassan pale tafadhali ya waiting. Sallallahu ala Muhammad. Haya, tafadhali tunaweza kupata anaye mwenye anajua French.
French mwenye anajua deep kabisa sana. Anybody knows? Kiswahili? French, English? No. French? Haya, come here please, come here.
Dr. Ali tafadhali, Dr. Ali songa mbele huku msalimishe bwana.
Songa mbele tafadhali.
Ali Burundi, lakini kwa rangi.
Tafadhali ngumi kidogo hivi. Kunja ngumi kidogo fulani. Tingisha kidogo. Tingisha tena. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Takbir! Bado Islam tuko chini kabisa Islam. Waislamu tupige takbir kumkaribisha huyu katika Uislamu. Kila Muislamu kunja ngumi kidogo. Tingisha kidogo. Tingisha tena. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Takbir! Kwa hivyo inshallah utarudia tulivyosema nini?
Alors, je vais parler. Je vais donner le nom.
Lahi Rahmani Rahim.
Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Allah.
Sema nakubali kwa moyo
Nakubali kwa moyo
na kusema kwa ulimi na kusema
Je vais parler à
ya kwamba
que
Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Tosha. Takbir. Kwamba kama mnataka kama mtu anakuwa Muislamu, nani mwingine anapenda kuwa Muislamu?
C'est bien, c'est tout.
Maana gani unapenda kuwa Muislamu?
Mon nom c'est je suis le nom d'Abraham.
Abraham Ibrahim. Takbir. Kwa inshallah tukiwa kwa Ibrahim tunaingia mbele tusome kwa jina lake Ibrahim na mtu kwa Muislamu tuamke tu maneno peke yake. Mashaallah. Waislamu takbir. Nani mwingine anapenda kwa Uislamu?
Subhanahu wa ta'ala wabariki. Allah apeleke jannatul firdausa. Naomba siku moja hapa. Afanye ndio. Allah subhanahu wa ta'ala ampatie shifa. Allah subhanahu wa ta'ala ampatie shifa. Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ampatie shifa. Allah subhanahu wa ta'ala kupeleke jannatul firdausa. Kama ya sadaka na usiende, tunafungua madrasa na tuna bado masuala inaendelea. Haya, utukufu kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala apeleke jannatul firdausa. Usione ugumu kutoa, usione ugumu kutoa, itakusaidia siku ambayo ufikirii. Haya, tukuje Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu unaweza kuja, hamna tatizo. Haya, Allah subhanahu wa ta'ala awasaidie. Ukitoa rudi kwa mali yako, Sheikh atatufungulia madrasa leo, manufaa kubwa. Atakata kamba mawe kufungua madrasa, atakata kamba. Haya, Waislamu tukuze kabisa. Sitasema tena kwa Sheikh, sitasema tena kwa Sheikh, nimesema Allah subhanahu wa ta'ala akubalie. Wanalipa, Allah waonyeshe haki. Tuseme amin, tuseme amin. Allah waonyeshe haki, Allah waonyeshe haki. Haki Allah hatuse, haki Allah hatuse. Ilaahay kitu kusoo qaad, Ilaahay soo hanuuni, qalbi Ilaahay waa daciif, Ilaahay soo hanuuni. Amiin. Wallahi kuna kalima.